Nachojua kitu kimoja kwamba Mungu wa mbinguni ana makusudi na mtu mmoja hapa leo. Yaani sijui yule mtu mmoja ni yupi, unaweza ukawa wewe, lakini yupo mtu mmoja. Niko hapa na tumepanga na mtumishi muda mrefu hii semina, muda mrefu. Ilikuwa kama hadithi hivi, kama hadithi hivi, na tumekuwa tunawasiliana na mpaka leo iko hivi kwa sababu kuna mtu mmoja. Sio bure, sio bure. Ratiba ya kimbingu inapangwaga miaka maelfu kwa maelfu. Ratiba ya kimbingu kabla ulimwengu kuwako, ratiba hii leo ilipangwa kwamba kuna mtu mmoja atasikia kutoka kwangu hapa leo. Ya neno la Mungu linasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kondoo wanaisikia sauti yangu. Nikisema wanajua huyu ni mchungaji. Kwa hiyo naamini kabisa hapa ndani yupo kondoo mmoja hapa na anasikia sauti ya Bwana.
Amen.
Yupo hapa. Tunaanza leo. Usitegemee mambo makubwa sana. Usitegemee mambo makubwa sana. Tegemea mambo madogo sana. Yaani usipokuwa makini unaweza usiyajue, kwa sababu ni madogo mno, lakini ndio msingi. Hello? Najua unajua maandiko haya. Wanasema jiwe kuu la nini? Wakina nani waliliacha? Wakina nani waliliacha? Waashi waliliacha jiwe kuu la nini? Unafikiri kwa nini waliliacha? Kwa sababu walikuwa kila ukiliangalia jiwe dogo kabisa, hili haliwezi kujenga nyumba. Kwa sababu yapo mawe makubwa tunatakiwa tuyatumie tujenge nyumba. Ili jiwe dogo hatuwezi. Lakini lile jiwe dogo kabisa ambalo walikuwa wanaliangalia kwamba ni dogo kabisa, ndio lilikuwa jiwe kuu la pembeni. Yaani ndio msingi wa kanisa lote. Lakini kwa sababu lilikuwa dogo kabisa hawakulitambua. Kwa hiyo hata wewe leo kuwa makini sana. Unaweza ukashindwa kulitambua. Lakini kwa sababu naamini wewe ni yule mtu mmoja, utalitambua. Naamini hivyo. Naamini hivyo.
Amina.
Kabisa. Neno linasema akawanyima ufahamu wenye hekima, lakini akafunua maneno haya kwa watoto wadogo kabisa. Watoto wadogo, watoto wachanga wakafunuliwa maneno haya. Na naamini mtoto mmoja mdogo yuko hapa leo na anakwenda kuyaona haya maneno. Mtumishi wa Mungu aliniambia tunazungumza habari ya sheria, tunazungumza habari ya haki, tunazungumza habari ya neema. Kwa jina naitwa Pastor Caesar, Pastor Caesar Masisi. Wameniita wanafunzi wangu mzee wa neema. Kwa nini wameniita mzee wa neema? Miaka 8 iliyopita nchi hii ulikuwa ukiongea neema kila mtu anakushangaa. Si ndivyo mtumishi? Kila mtu anakushangaa. Kwa hiyo mimi nikaanza kuongea neema, naongea kitu kinaitwa neema. Kwa hiyo kila mtu ananishangaa mpaka mwisho wa siku wote wakaniita hilo jina, wakasema mzee wa neema. Nikitokea mzee wa neema huyo amefika. Tuambie mzee wa neema. Kwa hiyo ikawa hivyo, limekuwa jina kubwa nchi nzima mpaka nchi za nje, mzee wa neema, mzee wa neema.
Ni mchungaji, lakini pia ni mfanyabiashara.
Amen.
Mjasiriamali sana. Kwa hiyo vile vile tegemea vyote kuvipata. Tegemea vyote kuvipata, vya kiroho na vya kimwili. Tegemea vyote kuvipata. Amen. Nitatumia sana uzoefu wangu kukuelewesha jambo. Nitatumia sana uzoefu wangu kukuelewesha jambo. Uone njia niliyopita. Yamkini utaiona na wewe utapita, utakwenda. Amen. Kwa hiyo nimesema tutasoma, tutajifunza habari ya sheria. Tutajifunza habari ya haki. Na tutajifunza habari ya neema. Hivi ni vitu msingi sana katika maisha, hasa wa muamini avijue hivi. Hivi ni vitu msingi sana, kwa sababu kila kimoja kinasimama peke yake. Katika hivi vitu vitatu, kila kimoja kinasimama peke yake. Ukivichanganya hivi vitu ni tatizo kubwa sana. Lakini ukijua jinsi ya kuviweka sawa sawa, utashangaa moto unaopita. Sheria ni sheria. Kila mtu anajua kitu kinaitwa sheria, kawaida tu. Hata nyumbani kwako kawaida tu kuna sheria za nyumbani kwako. Si ndivyo? Kuna sheria tu za nyumbani kwako. Na zenyewe ni sheria tu. Yaani haisemwi kwa sababu ni za nyumbani kwako sio sheria, na zenyewe ni sheria tu, lakini ni za nyumbani kwako. Amen. Kuna sheria za nchi. Hello? Ni sheria za nchi kabisa. Nasema tunaendesha kwa mujibu wa sheria, si ndivyo wanavyosema? Lakini kuna sheria za Mungu ambazo in fact ndio sheria mama, sheria ya Mungu. Sasa hii sheria ilitokea wapi? Why? Kwa nini sheria? Nitatoa historia fupi kabisa. Najua unaijua, najua unaijua. Najua unaijua, umeisikia mara nyingi kuhusu hichi nitakachokiongea, lakini hebu nisikilize tena, labda kuna kitu kingine utakisikia tofauti. Tunajua hadithi ya Biblia ilivyo kuanzia mwanzo, kuanzia kwa kina Adam na nani? Adam na nani? Na Hawa. Tuandike Hawa. Adam na Hawa. Tunajua hadithi hii vizuri sana. Adam sio akamzaa nani? Wote mnazijua hizi. Mimi nikianza kusema hivi mnaweza mkanikosoa. Mimi najua mnajua sana. Unaweza ukasema hapo mzee wa neema hapo umekosea, hapa ni hivi. Kwa hiyo Bible imeanza, au hadithi ya binadamu imeanza. Adam na Hawa wameenda, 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 wameenda. Tunajua kuna mahala akaja mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Nuhu. Wote tunajua hadithi ya Nuhu, si ndio? Baada ya Adam na Hawa na kizazi chake kuleta ukorofi mwingi na nini na nini, Nuhu akapewa kazi, si ndio? Wote tunajua Nuhu alipewa kazi ya nini? Najua unajua, lakini tuulizane tu kidogo. Najua unajua. Nuhu akapewa kazi ya kufanya nini? Safina, si ndio? Nuhu akatengeneza safina. Safina ile iliyotengenezwa, maji yakaja, watu wakafa, si ndio? Rahisi kabisa. Watu walipokufa, Nuhu na familia yake walibaki. Ikaanza kizazi kingine. Amen. Kikaanza kizazi kingine.
Adam na Hawa kizazi chao kikaenda kikaenda mpaka kwa Nuhu, kizazi kikaondoka chote, kikabaki kina Nuhu, kina Nuhu nao wakaanza vingine, wakaenda. Amen. Wameenda, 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 wameenda. Hapo napo kuna historia nyingi, kuna watu wengi wamepitia katikati. Amen. Amen. Lakini ghafla kuna mahala fulani tunaanza kusoma vitu fulani, kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim, lakini mwanzo alikuwa anaitwa nani? Abram. Amen. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa nani? Abram, ambaye baadaye akaitwa Ibrahim. Amen. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mpaka hapa ninapoongea. Mpaka hapa ninapoongea hakuna kitu kinaitwa sheria. Hello? Hamna kitu kinaitwa sheria. Adam, Hawa, Nuhu mpaka Ibrahim, hakuna kitu kinaitwa sheria. Lakini dunia ipo, watu wapo wanaishi. Ibrahim tunajua anatokewa na Mungu, anamwambia uondoke wewe uende katika nchi fulani, si ndio? Ibrahim akafanya nini? Akaondoka. Najua mnajua, yani tunakumbushana tu. Ibrahim akafanya nini? Akaondoka. Wanasema akaondoka na ndugu yake nani? Lutu, si ndio? Wakaenda huko. Hiyo hadithi na yenyewe mtaisoma kwa wakati wenu, mnaijua, inaenda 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 inaenda. Lakini ni nini nataka kusema? Natafuta shina la sheria, natafuta chanzo cha sheria. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa alikuwa na mission ya kuwa na dunia nzuri sana, lakini ghafla mission ile ya dunia nzuri ikawa imepotea kwa sababu uharibifu ukawa umeingia katikati. Sawa? Mungu akaamua kusafisha dunia nzima, abaki na Nuhu ili atengeneze dunia nyingine. Halo? Alipotengeneza dunia nyingine kupitia Nuhu, matatizo yakawa yale yale. Problem ikawa ile ile. Kama ni uchafu, kama ni vyote vikawa vile vile. Wakaenda wakaenda kaenda kaenda, mwisho wa siku Mungu aliamua tu yeye mwenyewe, basi mimi basi. Halo?
Amen.
Mimi basi, hawa watu basi, mimi basi nimewacha hivyo. Wameenda ameenda miaka na miaka na miaka na miaka, mpaka siku anaamua sasa naanzisha kitu kingine. Halo? Nataka hapo unielewe vizuri. Usiponielewa hapa vizuri, hautaka uelewe sheria, haki na neema. Usipoelewa hichi ninachosema leo. Ni kidogo sana lakini ni fundamental, ni kitu msingi. Mungu amenyamaza kimya, anaangalia, lakini mwisho wa siku anaamua kuja na mkakati mpya. Mkakati mpya kabisa. Anasema sasa naenda kutengeneza dunia nyingine mpya kabisa. Halo? Halo? Naenda kutengeneza dunia nyingine mpya kabisa ambayo yenyewe hiyo dunia mpya haitahusisha kuangamiza. Halo? Haitahusisha. Kumbuka kwa Nuhu Mungu aligarikisha. Kwa Nuhu Mungu aligarikisha dunia. Watu wote wakafanya nini? Wakafa. Alafu ukisoma vizuri kwa wakati wako utaenda kusoma Mwanzo 9. Kuna mahala Mungu anaapa. Halo? Mungu anafanya nini? Anaapa. Mwanzo 9 utaenda kusoma kwa wakati wako. Anasema kama mimi niishivyo. Amen. Sitakaa nifanye jambo hili tena. Sitaangamiza mwanadamu wote duniani tena. Halo? Unajua hicho ni kiapo cha Mungu. Umesikia? Hicho ni nini? Ni kiapo. Mungu ameapa hatagarikisha tena.
Lakini tatizo bado lipo. Ataondoaje lile tatizo? Akaamua kuja na mkakati mpya. Halo? Akaamua kuja na mkakati mpya kabisa ambao hauhusishi kuangamiza, kwa sababu yeye ni Mungu, atangui neno lake. Alikisema sitafanya, sitafanya. Akasema na upinde utakuwa ni ishara ya kukumbusha maneno yangu niliyosema kwamba sitagharikisha tena.
Amen.
Kwa hiyo unaona mvua zinanyesha afu unaona upinde. Ule upinde ukiuona, manake anakumbusha hii niliongea na Nuhu. Habari hii niliongea na Nuhu. Oneni mvua itakaponyesha, lakini sitagharikisha.
Amen.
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 Kwa sasa Mungu analiangalia hilo neno lake na anasema kwamba hapana, sitarudi tena. Au hata wakiwa wakorofi kiasi gani, lakini sitafanya hicho. Nifanyeje sasa? Anasema sasa unajua ufanyeje? Twende tukatafute mtu mmoja mpya. Halo? Twende tukatafute mtu mmoja mpya. Mungu akaangalia dunia nzima. Akaona nyumba moja ya wachawi, sema ya wachawi. Halo? Unajua Mungu anaangalia hadi nyumba za wachawi. Kaangalia akaona kwenye nyumba moja ya wachawi ya babake na Abraham. Unajua babake Abraham alikuwa mchawi tu. Si unajua mzee pastor? Alikuwa ni mwabudu jua tu wa kawaida tu. Katika kuangalia kwenye ile nyumba akamuona mtu mmoja anaitwa Abraham. Anaitwa Abraham. Akamwangalia yule mtu, akaona huyu mtu ananifaa. Akamfuata, akamwambia sasa nataka utoke wewe uende katika nchi nitakayokuonyesha. Uende huko na mimi Mungu wa mbinguni nitaenda kukufanya wewe uwe taifa kubwa kabisa. Halo? Hiyo ni mission ya Mungu nyingine. Ameachana na binadamu wengine wote. Yaani akumbuki binadamu mwingine yote, amemchukua tu Ibrahim na mke wake Sara, anamwambia sasa ondokeni muende mahala nitakapowaambia. Nao wakaondoka na Lutu, lakini huko mnajua hadithi ilivyokuwa, baadaye wakaachana Lutu na Ibrahim. Ibrahim akabaki peke yake, ambaye baadaye Abraham, Mungu akamwambia hautaitwa tena Abraham bali utaitwa Ibrahim. Kwa nini utaitwa Ibrahim? Kwa sababu wewe utakuwa baba. Halo? Kwa sababu wewe utakuwa baba wa mataifa. Tunajua kabisa hadithi ya Ibrahim ilivyokuwa na mke wake Sara. Amen. Tunajua hadithi yao. Wamekaa, hadithi inasema wamekaa kwa muda mrefu bila nani? Bila mtoto. Mnajua kabisa Ibrahim baadaye na akamchukua mjakazi wakapata mtoto. Na wapitisha kwenye hadithi ambayo najua mnaijua. Lakini tunakumbushana tu. Lakini pia unaweza ukanikosoa. Amen. Wakapata mtoto anaitwa nani? Kabla Isaka. Ishmael. Amen. Wakapata mtoto anaitwa Ishmael kupitia mjakazi ambaye anaitwa nani? Nani? Hajiri. Sawa? Kupitia mjakazi anaitwa Hajiri, wakapata mtoto anaitwa Ishmael. Lakini bado Mungu akamwambia huyo sio mtoto ambaye namzungumzia mimi. Yupo mtoto utampata, mtoto wa ahadi. Hello? Mtoto wa nini? Mtoto wa nini? Nataka uweke hiyo kichwani, kwa sababu inawezekana Jumapili nitarudi hapa. Hichi ninachokisema leo, inawezekana Jumapili nitarudi hapa. Kwamba Mungu akakataa, akamwambia Ibrahim, mtoto ninayemzungumzia mimi atatoka kwenye viuno vyako. Atatoka kwenye nini? Kwenye viuno vyako. Nitakupa swali rahisi. Naongea na kina baba na kina mama. Ishmaeli hakutoka kwenye kiuno cha Ibrahim.
Hilo weka swali, hilo weka kapuni. Afu endelea kujiuliza, Ishmaeli akutoka kwenye viuno vya Ibrahimu? Sababu Mungu alisisitiza atatoka kwenye viuno vyako. Na Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu wa damu kabisa. Mtoto yoyote yoyote akiwa ni wa kwako wa damu, manake ametoka kwenye viuno vyako. Lakini Mungu alikana. Akasema no, sio huyo. Yupo atakuja, atatoka kwenye viuno vyako. Amen. Kwa hiyo hiyo iweke, weka moyoni mwako, iweke huko ndani, afu tutakuja kuisema. Baadaye anazaliwa nani? Isaka. Amen. Kutoka kwa nani? Kwa Sara. Huyu akaonekana ndiyo mtoto wa ahadi. Ibrahimu akamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Tunajua hadithi yake mpaka Mungu anamwambia Ibrahimu, kamtoe huyu mtoto wako sadaka. Amen. Tunajua hiyo hadithi, si ndio? Mtaisoma kwa wakati wenu. Akaenda mpaka huko mlimani na Mungu baadaye akajitwalia nini? Sadaka. Akamleta mwana kondoo. Yote tutarudi kujifunza hicho kitu. Lakini Isaka, Ibrahim, sasa tumalize story ya Ibrahim, tuame kutoka kwa Ibrahim tuende kwa nani? Kwa Isaka. Amen. Hamjawahi kusikia hayo maneno, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo? Kwa hiyo naenda kwenye huo mtindo. Nimeshamuongelea Ibrahim, sasa nataka nimuongelee Isaka. Kwa sababu Mungu anatengeneza kitu chake kingine ambacho ameamini, kaamini kabisa hii ndio mwarobaini wa tatizo langu nilionalo. Kwa sababu Mungu alikuwa na tatizo kubwa mno, watu hawasikii. Kwa hiyo mwarobaini wake ni nini? Kwanza akaona niwatie maji wote wafe. Akawatia maji wote wakafa. Akajua nimemaliza. Waliporudi tu wakarudia yale yale. Akaona huu sio mwarobaini wenyewe, nitafute mwingine. Sasa mwarobaini anaofanya sasa hivi anatengeneza dunia nyingine ndani ya dunia. Hello?
Amen.
Anatengeneza dunia nyingine ndani ya dunia, ambayo dunia hiyo inatengenezwa ndani ya dunia kupitia Ibrahimu, ambaye Ibrahimu akamzaa Isaka. Tunajua kabisa Isaka akamzaa nani? Yakobo. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Na tunajua Yakobo alizaliwa na ndugu yake anaitwa nani? Esau. Na tunajua Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto ambaye alitembea na ahadi ya Mungu akabaki kuwa nani? Yakobo. Amen. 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 Sasa tunaye mtu mmoja mwingine hapa tunaendelea naye kujifunza, anaitwa Yakobo. Yakobo. Huyu Yakobo baada ya kufanya aliyoyafanya akakimbia kwa mjomba wake, si ndio? Wote tunajua hiyo hadithi, si ndio? Akakimbia kwa mjomba wake, akaenda kule akafanyishwa kazi miaka 10 na ngapi? Na 4, si ndio? Ili apate mke. Akaondoka na wake wangapi? Wawili. Nani na nani? Lea na Raheli. Wakazaa watoto. Lakini katika wale watoto ambao aliwazaa, alizaa watoto wangapi? Huyu bwana ambao wanatajwa kwenye Biblia. Watoto wangapi? Watoto wangapi? 10 na ngapi? 12. Lakini tunajua hadithi ya huyu mtu, baada ya muda huyu Yakobo akuitwa Yakobo tena. Hello? Akuitwa? Aliitwa nani? Aliitwa Israel. Kwa nini aliitwa Israel? Kwa nini aliitwa Israel?
Tunajua ule wimbo kwa wale watu wa muziki nini wanasema Yakobo, wanasema kashindana na malaika, si ndio? Usiponi nini? Si ndio Yakobo anaposema usiponibariki usitafanya nini? Usiponibariki sitafanya nini? Nani anasema haya maneno? Yakobo anamwambia nani? Malaika. Anamwambia usiponibariki sitafanya nini? Sitakuacha kamwe. Usipofanya nini? Usiponibariki. Huyu malaika alimbariki Yakobo? Halo? Alimbariki Yakobo? Alimbarikije? Alimbadilishia jina. Amen. Alimbariki kwa kumfanya nini? Kumbadilisha jina. Akamuita Israeli. Kwa sababu wewe Yakobo ndiye utakuwa baba wa mataifa. Kumbuka Mungu ajenda yake anatengeneza dunia ndani ya dunia. Sasa likazaliwa taifa linaitwa Israeli. Ndio mwanzo wa Israeli, ambapo na kabila zake 10 na ngapi? 12. Kabila 12 hizo utazitaja utakavyozitaja. Amen. Ngoja tuziandike. Benja, Yuda, Yusufu, Ruben. Anyway, tuchukulie kwamba hizi kabila zitaenda zitaenda mpaka zitafika 10 na ngapi? 12. Ambazo sasa hizi kabila 12 ndizo ambazo Mungu sasa akawa anaitiwa ndio Mungu wao. Wanasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na nani? Mungu wa Ibrahim, Isaka. Nataka useme kama vile kama yani usiwaze kana kwamba unakosea. Kuna kitu nakijenga kwako. Ni kidogo sana lakini ni cha muhimu. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu wa Isaka na Yakobo. Nitakwambia kitu fulani kidogo sana. Yesu siku moja alikwenda mahala fulani, alafu watoto wakamfuata. Najua mnajua hiyo hadithi. Watoto walipomfuata, wanafunzi wake wakazuia wale watoto. Amen. Yesu akasemaje? Waacheni watoto wadogo. Kwa maana sasa nataka tuiangalie vizuri hicho kitu leo. Alisemaje exactly? Alisema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa maana, nisikilize vizuri alichosema. Usiseme vitu kwa kuzoea. Sema vitu kwa alichosema. Kwa maana watu wa jinsi ya namna hii. Hilo neno linarukwa. Akusema ufalme wa Mungu ni wao. Kwamba waacheni watoto waje kwangu kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kuna neno hapo katikati mnaliruka. Alisema kwa maana watu wa jinsi kama hii ufalme wa Mungu ni wao. Kwa nini alisema hivyo? Huyu akiwa mtoto wako. Huyu akiwa mtoto wako. Ukiondoka naye sasa hivi ukafika pale barabarani, afu zikapita gari za Bakhresa, afu ukamwambia mwanangu, umeziona hizo gari? Hizo ni za kwangu. Halo? Huyu ataamini au ataamini? Ataamini, na hakuna mtu anaweza kumfuata akamwambia sio. Kwa nini? Kwa sababu watoto wadogo wana nguvu ya ajabu ya kuamini. Ndio maana Yesu akasema watu wa jinsi kama hii, yaani watu wenye akili kama za watoto, watu ambao wanaambiwa vitu hawauliziulizi maswali, ufalme wa Mungu ni wa kwao. Kwa hiyo mimi nafundisha vitu na kusemesha kama mtoto mdogo, lakini sasa wewe ukianza kutia akili zako utamisi, na ufalme wa Mungu hautakuwa wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu unaleta akili zako za kiutu uzima. Lazima unaposikia neno la Mungu uwe kama mtoto mdogo, ndio ufalme wa Mungu utakuwa wa kwako. Kwa hiyo unapokusemesha neno unasema useme Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Unaweza kuona huyu naye ananisemesha hivi, kwani mimi sijui? Najua unajua, lakini nataka useme. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo nataka usikie na niwe na hakika umesikia ili iwe imani. Kwa hiyo nazungumza habari ya Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Hebu tuseme kwa Mungu. Mungu wa Ibrahimu. Hujasema vizuri. Mungu wa Ibrahimu. Umesikia hayo majina? Mmesikia vizuri? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Wewe unaitwa nani? Robert. Hajasema Mungu wa Robert. Au umesikia kuna Mungu wa Robert hapo?
Hapana, sijasikia.
Wewe unaitwa nani?
Ushindi.
Ushindi. Umesikia kuna Mungu wa ushindi hapo? Halo? Halo? Hakuna Mungu wa ushindi hapo. Hakuna Mungu wa Robert hapo. Hakuna Mungu mama nani naitwa?
Faraja.
Hakuna Mungu wa Faraja hapo. Kuna Mungu wa Ibrahimu, kuna Mungu wa Isaka na kuna Mungu wa Yakobo. Halo? Na kupeleka mahala fulani. Alafu usilete akili zako za kujua sana. Lakini mbona iko hivi? Huko tutafika. Tujue hapa chini kwanza.
Amen.
Sio kama mnanielewa ninachosema. Huwezi kujenga nyumba ya ghorofa kama ukuchimba msingi chini wa kubeba hiyo nyumba juu. Kwa hapa nilipo ninachimba tu chini. Yaani sijaanza kujenga. Nachimba tu, nachimba tu ili tukianza kujenga twende tu. Twende tu. Maana kuna watu wawili walijenga nyumba. Wote walianza pamoja. Mmoja kaanza tu tayari siku mbili tatu hiyo imeshaonekana iko juu. Alafu mwingine kila siku wakija yeye mwenzie anaenda juu, yeye mwenzie anaenda chini. Yeye mwenzie anaenda chini. Yule anaenda juu, huyu anaenda chini. Yule anaenda juu, huyu anaenda chini. Yule wa kwenda juu kafika mahala, kafika mwisho. Yule wa chini kamaliza kwenda chini, kaanza kwenda juu. Halo? Kaenda kwenda mpaka juu, mpaka usawa wa ardhi. Alafu kaanza kwenda usawa wa yule jamaa kampita. Alafu kaenda kwake mara 10 juu. Kwa nini? Kwa sababu alienda chini kwanza. Kwa hiyo mimi nataka twende chini kwanza, alafu ndio twende juu.
Amen.
Halo? Amen. Sasa hapa tuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye Yakobo tunaweza kusema sasa ni Mungu wa Israel. Wangapi wameshasikia hilo neno Mungu wa Israel? Si ndivyo inavyoandikwa kwenye Biblia? Mungu wa Israel, Mungu wa Israel, Mungu wa Israel. Ni nini Mungu alikuwa anafanya? Mungu alikuwa anatengeneza dunia nyingine ndani ya dunia. Wakati wanazungumza wa Israeli, kulikuwa na mataifa mengine. Halo? Kulikuwa na mataifa mengine? Yalikuwepo. Amsome kwenye Bible kulikuwa na Wamisri. Haisemi hivyo? Si nasema? Kwa hiyo kulikuwa na mataifa mengine, lakini huyu Mungu hakuwa Mungu wao. Si ndivyo Pastor? Huyu Mungu hakuwa Mungu wao. Hakuwa Mungu wa Misri, wala wa Palestina, wala wa Iraki, wala hawakuwa na huyo Mungu. Wala wa Tanzania kama walikuwepo, wa Tanganyika sijui wa nini, sijui kama walikuwepo, mimi sijui. Lakini hawakuwa na huyu Mungu. Na walikuwa hawaruhusiwi kuwa na huyu Mungu. Hello?
Amen.
Hawaruhusiwi kuwa na huyu Mungu. Hawaruhusiwi kumtaja. Hawaruhusiwi kumtaja. Mtaifa wakati huo mtu yeyote ambaye akiwa nje ya Israeli alikuwa anaitwa mataifa. Manani? Mataifa. Mtu yeyote mataifa akiita jina la Mungu wa Israeli ni laana. Haruhusiwi. Kwa nini? Mungu alijivua kutoka kwenye ulimwengu mzima Na watu wote, akaenda akachagua watu fulani wachache ambao aliwaita Israel, akawasema hawa ni watu wangu, na ndio akawa Mungu wao. Na katika hawa watu Mungu aliwapitisha sehemu nyingi. Sehemu mojawapo aliyowapitisha, aliwapeleka Misri. Aliwapeleka? Mnajua hii hadithi. Nimesema naongea vitu ambavyo mnavijua kabisa. Aliwapeleka Misri ili waende huko wakae, maandiko yatimie. Maandiko yafanye nini? Kwamba watafanya nini? Watakaa utumwani miaka mingapi? 400. Wakakaa huko. Na mwisho wa siku neno linasema Mungu akawakumbuka watu wake. Alisemaje? Mungu akawakumbuka watu wake. Akamtokea Musa jangwani. Halo? Naongea vitu unavyovijua. Akamtokea Musa jangwani. Anamwambia Musa, nimesikia sauti ya watu wangu. Amen. Mungu anamtuma Musa Misri. Kwa nani? Kwa Farao. Kwa nani? Kwa Farao. Anamwambia Farao, waachie watu wangu wakamwabudu Mungu wao. Amen. Mnajua hiyo hadithi, mtaisoma kwa wakati wenu mwanzo ile, nendeni nayo, nendeni nayo. Mungu akafanya mambo makubwa sana kwa mkono wa Musa. Amen. Na mwisho wa siku Farao akawaachia wana wa Israeli wakatoka kutoka Misri. Amen. Wakaenda mpaka pale, mnajua hiyo hadithi. Wakiwa wamekaa pale, wa Misri wanakuja, Mungu akaonyesha muujiza wa kufunua nini? Bahari. Amen. Bahari ikafunuka. Wana wa Mungu, watoto wa Israeli wakapita mpaka upande wa pili. Amen. Walipofika kule wakaenda mahala, Musa akawaambia wana wa Israeli, tulieni hapa sasa, niende nikaongee na Mungu. Hello? Hello? Ukumbuke hawa ndio watoto wa Mungu. Watu wengine wote hawajulikani. Ukumbuke ile bahari ilipofunuka, ilipofunga, ilifunga ikaua majeshi ya Misri karibu yote. Hivi unafikiri wale hawakuwa binadamu? Hawakuwa binadamu? Walikuwa ni binadamu kabisa, na walikuwa hawana tofauti na Waisraeli. Lakini isipokuwa walikuwa hawajachaguliwa. Walikuwa hawajafanya? Hawajachaguliwa. Sio wateule. Hawajateuliwa kuwa ndio hawa. Amen. Mungu anaongea na Musa. Mwingine atasema mbona hasomi Biblia? Hii. Wangapi wanajiuliza hicho, mbona hasomi Biblia? Sababu nasikia ndani kuna mtu anajiuliza, mbona hasomi Biblia? Najua nyinyi ni wasomi, ndio maana sisomi Biblia. Najua nyinyi mnasoma Biblia. Na najua hivi vitu mnavijua. Tuna vibrush tu hivi kuviweka sawa sawa vikae sehemu yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila ninachokisema najua mnaenda kukipata wapi. Najua mnajua. Musa yuko mlimani. Musa akiwa mlimani anaongea na Mungu. Huku chini watoto wa Israel ambao wanaitwa taifa la Israel wako huku chini wanasema hivi, huyu Musa tangu ameondoka mpaka leo hivi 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 hivi, nyinyi mmemuelewa vizuri? Lakini mmoja akaanza, mimi sijamuelewa, hata mimi sijamuelewa, hata mimi sijamuelewa, hata mimi sijamuelewa. Mimi nafikiri huyu, hebu sisi tufanye mambo yetu, tutengeneze Mungu wetu. Amen? Tutengeneze Mungu wetu, tumwabudu. Hivi unajua kwa nini walifanya vile? Walikuwa wamezoea kuabudu hivyo. Walikuwa wamezoea kuabudu, lakini Musa akaondoka akawacha siku zote, akasema inabidi tutengeneze Mungu wetu tuabudu. Biblia inasema wakatengeneza ndama ya nini? Ndama ya nini? Ya dhahabu.
Amen. Wakamgonga yule ndama, wakaanza kufanya ibada na kutoa matoleo kwa ile ndama. Mungu akiwa huko juu akayaona hayo. Halo? Halo? Matendo ya Mitume. Oh, come on. Matendo ya Mitume 7. Mkumbuke kitu kimoja. Yote haya nimeongea natafuta chimbuko la sheria. Amen. Yote haya nimeongea. Sikuwa naongea tu, nilikuwa natafuta chimbuko la sheria. Sheria ilitoka wapi? Matendo ya Mitume 7. Musa huyo, haya ni maneno ambayo anayoongea mtumishi wa Mungu, anatoa hadithi kwa wana wa Israeli akiwakumbusha maneno ya Mungu. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Halo? Aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe. Halo? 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 Musa huyu, Musa huyu, Biblia inasema alipokea nini? Alipokea nini? Maneno ya uzima. Ndiye aliyepokea. Nisikilize, nataka usikilize sentensi kwa sentensi ilete maana. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe. Sijui umeelewa vizuri. Aliyepokea maneno ya uzima atupe. Aliyepokea maneno ya uzima afanye nini? Atupe sisi. Sikiliza mstari wa 39. Mtu huyu baba zetu hawakumtaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Halo? Kwa mioyo yao wakafanya nini? Unajua maana yake ni nini? Wakaabudu vinyago. Na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Halo? Hatujui lililofanya nini? Lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhahabu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi ya mikono yao. Halo? Halo? Basi Mungu akagairi. Halo? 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 Mungu akafanya nini? Akagairi nini? Ushawahi kujiuliza aligairi nini? Maana mkisema bwana vipi? Nimegairi bwana. Maana yake nini? Nimeahirisha. Kuna kitu nilikuwa nafanya, afu nimeahirisha. Nilikuwa nakuja kwa mchungaji, afu bwana nimeahirisha, nitakuja kesho. Lakini nilikuwa naenda pale. Hello?
Amen.
Bible inasema Mungu akagairi. Aligairi nini? Tumesoma hapo juu, anasema hivi, huyo Musa Mungu alimpa maneno ya uzima ili atupe sisi. Hello? Mjanielewa vizuri ninachosema. Mungu alimpa Musa maneno ya uzima ili atupe sisi. Kwa hiyo mpango wa Mungu ilikuwa kufanya nini? Mpango wa Mungu ilikuwa kufanya nini? Kutupa maneno ya uzima. Hello? Kutupa maneno ya nini? Ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Lakini hapo mbele anasema lakini Mungu akagairi. Aligairi nini? Aligairi nini? Kutupatia maneno ya uzima. Sasa kwa mfano mimi ninao maneno ya uzima, nakuja nayo, nakwenda kwa Robert. Robert Yusuf. Nakwenda kwa Robert, nimeshika maneno ya uzima. Alafu nafika hapa, nataka nimpatie Robert maneno ya uzima. Namwangalia, na gairi. Naondoka naye. Manake Robert anabaki na nini pale? Anabaki na nini? Akiwa hana kitu, kwa sababu mimi na maneno ya uzima, yeye atakuwa na maneno gani? Katika dunia hii kuna vitu viwili vikubwa. Katika dunia hii kuna vitu viwili vikubwa, cheusi na cheupe basi. Uzima na mauti basi. Kama ukiwa na uzima manake hauna mauti. Kama ukiwa na mauti manake hauna, hamna vitu viwili vilivyochanganyika. Ni kuna kitu kimoja, either uwe na cheusi au uwe na cheupe. Sasa kama Robert nimekuja hapa nimemnyima maneno ya uzima, manake Robert anabaki na nini? Na cheusi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba baada ya kuona kwamba wameanza kuabudu sanamu, Mungu wa mbinguni akagairi. Akagairi kufanya nini? Kuwapa maneno ya uzima. Hello?
Amen.
Musa aliposhuka akashuka na nini? Maana Mungu alisema akagairi. Lakini Musa alishuka na maneno mengine. Alishuka na maneno gani? Amri 10. Lakini Mungu kumbuke aligairi kutoa maneno ya uzima. Kwa hiyo alileta maneno gani? Hello, think big. Nilisema leo ni darasa. Alafu hili darasa ki nani? Yani I say ki theolojia wanatakiwa wasome watu ambao wanafanya masters ya theology. That's true, ni kweli. Lakini Mungu anakuamini wewe unayaweza haya.
Amen.
Anakuamini.
Yes.
Ila kwenye dunia ndio tunawekeana kwamba lazima hii ufike kwenye masters ndio wafundishe haya. Mungu anataka uyajue leo.
Amina.
Musa ameenda mlimani kuchukua maneno ya uzima. Sawa? Musa ameenda mlimani kuchukua maneno ya uzima ambayo Mungu amedhamiria kabisa kuwagea wana wa Israeli. Lakini wakati ameenda tu mlimani, huku chini wana wa Israeli wakasema hatujui Musa alichoenda huko kufanya. Mimi sisi hatujui. Hebu Haruni tutengenezee ndama tuabudu. Amen. Ili hiyo ndama ituongoze huko tuendako. Unajua Musa yuko mlimani aoni hayo maneno wanayofanya kule chini. Lakini Mungu ni Mungu wa mbingu, anaona yote. Amen. Akawaona wana wa Israeli wanaabudu ndama. Biblia inasema, tumesoma kwenye Matendo ya Mitume, Mungu akagairi. Akafanya nini? Akagairi. Akagairi kufanya nini? Akagairi kufanya nini? Kuwapa maneno ya uzima. Lakini hakumwambia Musa, akamwambia Musa nimeahirisha. Hello. Hakumwambia Musa nimeahirisha. Hakumwambia Musa nimeahirisha. Hakumwambia. Yeye mwenyewe tu akaahirisha mwenyewe, akasema sasa kwa sababu Musa umeshakuja na uliwaambia umekuja kuchukua maneno, nitakupa maneno uende nayo, lakini hayatakuwa ya uzima. Nitakupa maneno mengine kabisa ambayo nitaandika kwenye mawe. Maneno hayo ni amri 10. Sasa mkumbuke nimesema duniani kuna vitu viwili. Kuna nuru na nini? Na giza. Amen. Nuru inawakilisha uzima. Nuru inawakilisha nini? Maneno ya uzima. Lakini giza pia inawakilisha maneno. Inawakilisha maneno gani? Inawakilisha maneno gani? Mauti. Duniani kuna vitu viwili tu, nuru na giza. Mungu aliahidi kuwapa nuru wana wa Israeli. Walipoabudu tu ndama, akagairi kuwapa nuru.
Akawapa nini? Akawapa nini? Amri 10 ni giza. Naongelea chanzo cha sheria. Wala sijafikia kusema hayo. Nikifika hapo utakuwa umeelewa sana. Naongelea chanzo cha sheria. Kwa nini sheria ilikuja? Sheria ilikuja kwa sababu wana wa Israeli walikataa kumwabudu Mungu wa kweli, wakaabudu sanamu. Na kwa sababu wameabudu sanamu, Mungu akakasirika, akaamua kuwapa giza badala ya nuru. Halo? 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 Ezekieli anasema hichi kitu. Mtu kisome pale alafu tunarudi tunaendelea. Ezekieli 20:23. Tena naliwainulia mkono wangu jangwani. Halo? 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 Tena naliwainulia mkono wangu jangwani. Tunaongea habari ile ya Matendo ya Mitume, si ndio? Good. Tena naliwainulia mkono wangu jangwani, kwamba nitawatawanya kati ya mataifa na kuwatapanya katika nchi mbalimbali. Mstari wa 24. Kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao walizitia unajisi sabato nao walijitia unajisi sabato zangu, na macho yao yaliandamana na vinyago vya baba zao. Sikiliza sasa mstari wa 25. Halo? Halo? Tena naliwapa amri zisizokuwa njema. Halo? Musa ameshuka na amri 10. Amen. Musa ameshuka na nini? Lakini Ezekieli anasema nini kuhusu hizo amri 10? Sio njema. Nikimalizia kusoma ndio utakuwa hutaki kusikia. Tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo. Niliwapa amri ambazo sio njema na hukumu zake ambazo hawawezi kuishi. Kwa nini alifanya hivi? Kwa nini alifanya hivi? Alo, kumbuka tumesoma sasa hivi tu kwamba watoto wa Mungu walivyovushwa, walivyoenda kule na Musa, Musa ameenda mlimani kwenda kuchukua maneno ya uzima. Alienda kuchukua maneno? Maneno ya uzima, huku watoto wa Mungu wamegeuka wanaabudu sanamu. Mungu akaona kutoka juu akagaidi. Akagaidi nini? Kuwapa maneno ya uzima. Akasema hawa siwapi. Hawa siwapi maneno ya uzima. Na kama sitawapa maneno ya uzima, niwape maneno gani? Niwape maneno gani? Usiogope. Kama sitawapa maneno ya uzima, lakini lazima niwape maneno. Niwape maneno gani? Usiogope. Niwape maneno ya mauti. Kwa sababu ya uzima wameyakataa. Na mimi nimegaidi, nitawapa ya mauti ili wasiweze kuishi kwa hiyo, ili wafe. Ili wafe nini? Nani ameleta hayo maneno? Ameleta kupitia kwa nani? Kwa Musa. Ameleta maneno ya nini? Ya mauti. Ili watu wafanye nini? Wafe. Kwa nini wafe? Hawana adabu. Wanaacha kumwabudu Mungu, wanaabudu sanamu. Unajua hivi vitu alivyoongea Paulo pia kwa Wakorinto. Paulo alivyoongea hivi vitu kwa Wakorinto. Hebu kimbia Wakorinto wa pili. Na kuambia sababu ya sheria kuja duniani. Wakorinto wa pili 3. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 4. Na tumaini hilo tuna, haya ni maneno ya Paulo anawaambia Wakorinto. Sawa? Kule tumeongea habari ya Ezekieli, tumeongea habari ya Matendo ya Mitume. Sasa tuongee, tumuone Paulo anasemaje anapowaambia Wakorinto kuhusu habari hii tunayoisoma. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kusikiliza, kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Halo? Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Mwambie jirani yako agano jipya. Wa agano jipya. Si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huwa, bali Roho huisha. Sikiliza mstari wa 7. Halo? Halo? Uko tayari? Sikiliza. Kaa vizuri, kaa vizuri, inakuja vibaya hii. Basi ikiwa huduma ya mauti, mwambie jirani yako huduma ya mauti. Mwambie huduma ya mauti. Hebu naomba niulize kitu mtumishi, wakati nakuja hapo nimeona kuna kitu umeandika hapo. Nimeona kuna kitu umeandika hapo. Hebu imagine ungeandika huduma ya mauti. Fikiria tu vizuri hapo nje, wewe kaandike huduma ya mauti. Hivi nani angekuja humu ndani? Halo? Halo? Sasa mbona huduma ya mauti nyinyi mnaipenda? Wakati ingeandikwa pale msingekuja. Anasema ikiwa huduma ya mauti, ikiwa huduma ya mauti, ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, iliyoandikwa na kufanya, iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Halo. Huduma ya mauti iliyokuja na Musa, Mungu peke yake kupitia mtumishi wake Paulo anasema ikiwa huduma ya mauti ya Musa iliyokuwa inaua watu, inachinja, inawamaliza, ilikuja kwa utukufu mkubwa. Mimi msisitizo wangu ni kwamba huduma ambayo Musa alipewa haikuwa huduma original ya Mungu aliyopanga kuwapa watoto wake. Mungu alipanga kuwapa watoto wake maneno ya uzima. Lakini baada ya kuabudu ndama, Mungu akagairi kutoa maneno ya uzima, akatoa maneno ya mauti. Akamwambia Musa, peleka hizi amri 10 waende wakaishi kwenye hizo. Na Mungu anajua hawawezi kuishi kwenye hizo, kwa sababu kwa Ezekieli anasema niliwakasirikia nikawapa amri zisizokuwa njema ili wasiweze kuishi. Kwa nini? Kwa sababu wamenikataa mimi, wameabudu ndama. Kwa hiyo sababu iliyosababisha sheria kuja duniani, sababu ya kusababisha amri 10 kuja duniani ni kwa sababu wanadamu walimkataa Mungu wakageukia sanamu. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kwa hiyo Mungu akawapa wana wa Israeli amri ambazo sio njema. Ukumbuke hakuwapa Waganda, hakuwapa Wamarekani, hakuwapa wanani, aliwapa Waisraeli. Aliwapa wakina nani?
Waisraeli.
Naomba usiingie kwenye hicho kwa sababu hakikuhusu. Hello?
Amen.
Akifanya nini? Amri 10 alipewa Musa awapelekee wana wa Israeli. Na Musa akaichukua akawapelekea wana wa Israeli. Haikuwa amri 10 kutoka kwa Musa kuja kwa Mtanzania, kuja kwa Marekani, kuja kwa Mwingereza, kuja haiwahusu. Kwa sababu Mungu alishaachana kipindi hicho na dunia nzima, alikuwa anadili na Israeli peke yake. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anapeleka kwa Israeli. Manabii wote walikuwa wanatoka huko wanakwenda kwa Israeli. Na hata Yesu alipokuja duniani anasema nimekuja kwa kondoo iliyopotea ya Israeli, sio kwa Mtanzania.
Na hata mwanamke yule mataifa alipokuja akataka vitu kutoka kwa Yesu, akamwambia hatuwezi kuwapa mbwa vitu vya watoto. Au hamjasoma maneno haya? Hatuwezi kuwapa mbwa vitu vya watoto. Kwa nini? Mataifa hawahusiki na hivi vitu. Hivi vitu nimevileta kwa ajili ya watoto wa Israeli ambao Mungu baba yangu aliwalaani. Badala ya kuwapa maneno ya uzima aliwapa maneno ya mauti. Hivyo nimekuja kuwakomboa kutoka kwenye maneno hayo ya mauti. Asijui kama nimeongea sana.
Amen.
Chimbuko la sheria ni hilo. Kwa hiyo tutakapoongelea habari ya sheria, haki na neema, cha kwanza lazima ujue sheria ilitokea wapi. Na sheria ilipokuja ilikuja kwa kina nani? Kina nani walipewa hiyo sheria na kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakorofi. Mungu akawakasirikia, akawapa amri ili wafe. Ukisoma kwenye Waebrania anasema kama niishivyo hawataingia rahani mwangu. Hamjasikia hayo maneno? Haisemi hivyo mtumishi wa Mungu? Inasema hivyo, kama niishivyo hawataingia rahani mwangu. Kwa nini? Mungu aliapa. Walioabudu tu ndama, akasema ninyi na vizazi vyenu hamtaingia rahani mwangu. Ukisoma historia yao mpaka mwisho, mpaka wanavuka Kanaani, Bible inasema kizazi chote kilichotoka Misri ni wawili tu walioingia Kanaani. Kwa nini? Sababu Mungu alikuwa amewakasirikia wengine wote na aliwaua wote. Aliwaua kutumia nini? Torati. Sheria. Alikuwa anawauaje? Alikuwa anawauaje? Anawachonganisha wenyewe kwa wenyewe, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Anawaambia mwanamke ukimkamata akiwa kwenye tendo la uzinzi. Alo? Alo? Mwanamke mkimkamata akiwa kwenye tendo la uzinzi, mpigeni mawe mpaka. Na waliuana sana. Hujawahi kuona? Kwa sababu walikuwa wazinzi kweli kweli. Yaani walikuwa wanafanya uzinzi mpaka unashangaa. Waliuana mno. Hiyo ni amri moja tunakwambia. Kuna amri ukizisoma mpaka ukikutwa umenyoa denge, alo, au ukakutwa upenuni wa nyumba unakojoa, kuna amri inasema upigwe mawe. Hautaki. Bible inasema niliwapa hizo amri zote ili wasiweze kuishi. Wafe. Wafe, wauane wenyewe kwa wenyewe. Maana umekataa maneno ya uzima. Maneno ya uzima ni yapi? Ni kumwabudu Mungu wa kweli. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sio ndama. Sasa kwa vile mmekataa, mtakufa nyinyi. Nawapa haya maneno: usizini, usiibe, usi, usi, usi. Na hizo kuna makanisa mengi yanazichukua hizo, wanaziandika mbele ya madhabahu zao. Ziko pale zinaabudiwa kama Mungu. Wakati Mungu anaita hiyo huduma ya mauti, the ministration of death. Wewe unachukuaje huduma ya mauti unaileta kanisani? Wewe unaichukuaje huduma ya mauti unaenda kuifundisha kanisani? Unaanzaje kwa mfano? Wakati kanisa linatakiwa liseme huduma ya uzima. Ndipo linapokuja lile neno, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma Torati ya Musa ni njema mno, kama Warumi anavyosema. Ni njema na sio njema tu, ni takatifu.
Amina.
Lakini kwa kazi yake ni njema na takatifu kwa kazi yake. Kazi yake ni nini? Kuua. Ni njema na takatifu kwa kazi yake, kuua. Ndio maana Yesu alipokuja kwenye Yohana 10, mtaenda kusoma kwa wakati wako, anasema wale wote walionitangulia. Hamjasoma hapo nyie? Wale wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Hamjasoma mahala hapo? Yohana 10, nenda kasome. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kina nani walimtangulia Yesu? Kina Musa.
Sasa watu wakisikia wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, wanachukulia huyo shetani alitangulia. No, Musa alitangulia. Kazi yake ilikuwa ni unyang'anyi. Huduma yake ilikuwa ni wizi na unyang'anyi. Huduma yake ilikuwa ni kuua. Na ilikuwa ni kazi maalum ili neno la Mungu litimie. Watu hawa hawataingia rahani mwangu. Na hawakuingia. Bible inasema waliingia wawili tu. Hiyo ndio chimbuko la sheria. Sheria imetokea hapo kwenye mioyo migumu ya kutokuamini. Wana wa Israeli hawakumwamini Musa. Tumesoma hapo Matendo ya Mitume, anasema hatujui lililompata. Yaani hawaamini. Hatujui lililompata, hawaamini. Wakaabudu ndama. Walipoabudu ndama, Mungu akakasirika. Akagairi kuwapa maneno ya uzima. Akampa Musa maneno ya mauti. Akashuka Musa na maneno ya mauti ameyashika namna hii. Wana wa Israeli walipokuwa wanamwangalia Musa anang'aa, wakashindwa hata kumwangalia, wakainama chini namna hii. Kwa nini? Wanamuona Musa ana utukufu. Bible inasema utukufu uliokuwa ukibatilika, yani unaondoka siku hadi siku unaondoka. Musa ndio maana alichukuaga pazia akaweka, akafunika uso wake. Unajua kwa nini alifunika? Kwa sababu hakutaka. Bible inaendelea kusema, ukiendelea kusoma kwa nani wa Korinto wa 2:3 hiyo kuendelea pale chini, inasema hakutaka wana wa Israeli waone utukufu ule jinsi ulivyokuwa ukipotea. Na wana wa Israeli waliendelea kuamini kwamba Torati ndio utukufu wa juu kuliko wote. Na ndio maana hata Yesu alipokuja waliitumia Torati hiyo hiyo kumuua. Kwa nini? Waliamini kwamba Torati ndio Mungu wao. Pole pole tu. Sheria. Sheria inachotaka wakati wote ni kuona kazi yake inatendeka. Ndio kazi ya sheria. Kuona kazi yake inatendeka. Kuona maandiko yake yanatimia. Ndio kazi ya sheria. Kuhakikisha unakufa, kuhakikisha unaangamia, kuhakikisha unapotea, kuhakikisha unakuwa maskini, kuhakikisha unakuwa mgonjwa, kuhakikisha yaani kila aina ya balaa iwe na wewe. Ndio kazi ya sheria. Ili uangamie kwa upesi. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 ni utaona vitu vya ajabu. Tunaipenda Kumbukumbu ya Torati 28 tukiisoma moja. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa wingi hapo, utaingia nini, kapo na sio nini, sio vitu gani, baraka baraka baraka. Lakini nakuhakikishia hujaisoma vizuri. Anza kusoma kuanzia 15 uone. Itakuwa utakaposhindwa. Mmeshasoma mahala pale? Itakuwa utakaposhindwa kuyatenda haya yote nikuagizayo leo, ndiyo laana hii itakufukuza hata ikupate. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Utalaaniwa wewe. Bible inasema kwenye Wagalatia, hakuna mtu anayeweza kuitimiza sheria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ujitahidi kiasi gani, Kumbukumbu ya Torati 28:1 mpaka 14 huwezi kuipata. Sahau. Ule ulikuwa ni mtego Mungu amewekea wana wa Israeli waone kwamba wanabarikiwa na ile Torati. Kumbe Mungu anataka wale waione kwamba inawabariki, lakini inawalaani. Na hata leo makanisani iko hivyo, watu wanaisoma Torati wanaiona kana kwamba ni baraka, kumbe ni laana kwao na watoto wao. Mimi binafsi niliokoka kwenye kanisa ambalo limekuwa na sheria, na nikafundishwa sheria na nikazishika sheria. Na baada ya kuzishika, nilikuwa kila nikizisoma zinaniambia kwamba nikiziweza nitabarikiwa sana, nitafanikiwa, nitakuwa juu sana. Na mimi nia yangu ilikuwa ni hiyo. Mimi kuwa juu nilitaka kuanzia zamani sana.
Kwa hiyo niliambiwa kushika tu sheria, yani niliishika kwa nguvu sana, ikiwepo mpaka kujitenga na ndugu zangu. Mimi nilikuwa sikai na ndugu zangu, sababu ndugu zangu nilikuwa naona hawajaokoka, hawawezi kukaa na mimi, walevi, sio vitu gani, siwezi. Mchungaji wangu ananiambia huwezi kukaa na mataifa. Umenielewa? Nimejitahidi, nilijitahidi, lakini kila nilivyokuwa najitahidi ndivyo umaskini ulivyokuwa unanisongelea, unanisukuma shimoni, unanisukuma shimoni. Kwa miaka nilihangaika mno, nilitengana na ndugu zangu wote. Hakuna hata mmoja. Baba yangu nilikuwa siwezi hata kuongea naye. Kwa nini? Hajaokoka. Hajaokoka. Mimi ni mtu mtakatifu. Vikao vikifanyika kwenye baa siwezi kwenda. Mimi niende baa. Nilikaa kwenye sheria nzito sana. Lakini umaskini ulinisumbua mno, ulinisumbua mno, ulinisumbua mno. Lakini mimi nilikuwa na nia ya kuwa na mafanikio. Niwe tajiri, nifanikiwe sana. Nitafanyaje? Nashukuru Mungu, siku moja, Mungu ni mkubwa. Siku moja nilienda kikazi mahala fulani Dodoma. Dodoma. Na nikawa nimekaa baada ya kazi jioni, nimerudi sehemu niliyofikia, nimekaa. Nimewasha TV naangalia angalia tu hivi. Nikafungua TV moja ya mtumishi mmoja wa Mungu, yuko marehemu sasa hivi kwa huko Afrika ya Kusini. Nikafungua ile TV, nikakuta yule bwana anaongea vitu. Kwanza nilimsikiza kidogo afu nikaondoka, kwa sababu jinsi alivyokuwa amevaa hakunifurahisha. Kwa sababu mimi naangalia kuanzia mavazi, yani nilivyokuwa na kuangalia kwanza ulivyovaa kwanza. Lazima uvae kitakatifu. Lazima. Kwanza yule alikuwa amepiga jeans, afu chini ana raba, afu juu kavaa tu shati fulani hivi, yani hajachomekea, yupo tu hivi. Huyu hawezi kuwa mtakatifu, siwezi kumsikiliza. Jinsi alivyovaa tu inaniambia sio mtakatifu, kutokana na sheria niliyofundishwa. Nikahama nikaenda station nyingine, lakini Roho Mungu akanisukuma akaniambia rudi pale. Nikarudi. Sasa ngoja nimsikilize huyu jamaa huyu. Chizi, nilimuita ngoja nimsikilize huyu chizi. Nikaanza kumsikiliza. Yule jamaa akaanza kuongea kitu kinaitwa neema. Nikamsikiliza, akaongea akaongea, lakini huu unaweza kuwa uongo, inaweza nao ndio Freemason yao. Nikazima. Nikaenda zangu kulala. Kesho yake nikarudi tena pale pale. Nikafungua nikamkuta tena. Amsikiliza. Lakini kama vile anasema kweli. Hebu ngoja akisema nisome wewe. Akisema na mimi nachukua Bible. Nikifungua nakuta kweli alichosema. Hivi ni kweli. Hivi ni kweli. Nilikaa Dodoma wiki moja nikiangalia ile channel. Niliporudi Dar es Salaam nilishindwa kwenda kwenye lile kanisa. Nikasema kwenda kwenye ile kanisa siwezi kwenda tena. Kwa sababu nini? Sababu nilichokisikia na huku tofauti. Nini nifanye? Nikampigia simu yule rafiki yangu, hivi wewe unaonaje hicho kitu? Akaniambia hii ni dishi liko hivi na hivi na hivi. Basi nikaenda Kariakoo nikanunua lile dishi, nikamleta fundi, nikamwambia nifungie ile dishi. Nataka kuona channel moja tu iko South Africa. Nataka nijifunze. Nikakaa nikajifunza, nikajifungia, nikakaa nikajifunza. Masaa yote nikitoka kazini mimi nikukaa nikujifunza tu. Nikaona neema ya Mungu. Kuanzia hapo nikaanza kuwarudisha ndugu zangu kwangu ambao nilikuwa nimewafukuza. Wakaanza kuwa rafiki zangu. Nikaanza kukaa nao kila kona, kusupport kazi zao, kufanya nini. Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu. Mungu akanitoa kwenye umaskini. Akanitoa kwenye umaskini. Na amenitoa kabisa. Na hata kanirudisha. Kwa nini? Nilijua neema yake.
Amen.
Nilijua neema yake. Baada ya kuijua sana sheria, lakini sheria kila nilipokuwa nakimbia yenyewe ilichokuwa inafanya inaua kazi zangu. Yaani sheria, yani balaa yake iko hapo. Kila unavyojitahidi kwenda nayo ndivyo inavyoua kazi zako.
Utashangaa tu biashara unafanya haifanyiki, kila kitu unafanya hakiendi, vurugu. Kwa nini? Ni huduma ya mauti. Kwa hiyo nikaona nuru ya Mungu, nikageukia neema. Katika hizi siku tunazoenda, jioni, kesho jioni, kesho kutwa jioni, kuna mtu mmoja ataona neema hapa. Kuna mtu mmoja ataona neema, utaamini. Utaamini. Alafu utaanza kutembea kwenye ile neema. Alafu utaona mambo yakibadilika. Hata ndoto zako zitageuka. Mimi miaka hiyo nilikuwa na ndoto za hatari. Kila siku ya Mungu mimi ni mbio tu. Mara nimefukuzwa na ng'ombe, mara nimefukuzwa na hichi, mara nimedondoka kwenye mashimo, mara sijui nimefanyaje, mara nimekabwa, mara yani vurugu. Kila siku ndio maisha yangu. Yaani kila siku lazima ni ushawahi kuamka hivyo? Nini? Nilikandamizwa. Umekandamizwa na nini? Torati na kutesa. Toka, tokea. Nijue neema ya Kristo. Hiyo kitu mimi kwangu ni hadithi. Yaani ni hadithi. Mimi waga nalalaga kama mtoto mchanga. Neema ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari kupokea neema ya Yesu Kristo? Amen. Yaani wewe nataka uwe balozi, usikubali upokee peke yako. Amen. Yaani najua kuna vitu vingi vinakusumbua, lakini nakuhakikishia haya maneno unayoyasikia haya. Yaani usifikiri nitafanya maombi makubwa au haya maneno unayoyasikia haya ni roho. Haya maneno unayoyasikia ni roho, nayo ni uzima. Haya ni yale maneno ambayo Musa alipewa mwanzo awape watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wakayakataa. Mungu akampa Musa maneno mengine, akawaletea wana wa Israeli wakafa. Lakini leo Mungu anamtumia mtu mwingine anaitwa Yesu Kristo, akampa maneno hayo aliyokuwa ampe Musa. Sasa Yesu yapeleke haya, na huyu Yesu yuko ndani yangu anaongea na wewe. Maneno haya ya uzima sio makubwa sana, ni madogo, lakini ndio jiwe kuu. Ni madogo sana. Amen. Mbarikiwe.